UGANGA ni ibada, acha kuwa mjinga. UGANGA ni nini? Na ushahidi masahaba wamefanya. Lakini sasa tofauti yake sio kama waganga nyinyi wa leo. Hapo ndo mnatakiwa muamke. Waganga wa leo mnatupiga. Waganga wa leo mnatupiga. Waganga wa leo mnamshirikisha Mungu. Lakini UGANGA ni ibada, huenda mtu akaenda peponi kwa hilo. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, leteni kila mmoja mfumo wake wa tiba. Hizo zinguo hizo, wewe umeng'ang'ania hamna zinguo, unataka rukia. Kiarabu hicho, iwe rukia iwe Fatuma, itakavyokuwa, zinguo tu. Mtume alikuwa anataka akague mifumo ya tiba, munatibu namna gani? Anasema hii poa, iwe hapa rekebisha, ikiama hapa akimotoa. Na masahaba waliendelea. Msiwauzie watu mapapai kutoka studio, ukalipaka mafuta linameremeta, hili lina baraka, limetoka kwa ala ala. Wananchi mnanielewa? Sina maana hiyo. Kwa hiyo waacheni babu zetu wafanye tiba. Cha msingi tuwape na nasaha kwa kile ambacho tunakiona kinakwenda kinyume na nini? Na sheria. Tiba zibaki katika misingi ya nini? Ya sheria. Utamkataa babako, utamwita mshirikina, kumbe sio mshirikina babako. Anachemsha tu majani, mpogopogo, mpera, sijui nini, mwarobaini. Subhanallah, inna lillah, shirki. Mpera ushirikina? He? Wewe hujui hiyo miti. Mwenyezi Mungu hakuna alichokiumba bure, hamna hicho. Yaani ukiyaona majani, Mungu lugha aliyotumia, anna sababna almaa sabba, ehe, thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, ehe, faambatna fiha habba wa inaban wa qadban wa zaitunan wa nakhla wa hadaika ghulba. Hapa unatakiwa usafiri hapa, maanake kataja kila kitu kule, miogo inaingia, machungwa. Sasa kwa nini hapa inakuja hii wa hadaika ghulba? Dhikru lami baada alkhasi alqasri, hiyo katika balagha. Kwa nini kule ishatajwa kila kitu? Ina maana hapa kuna siri hapa. Waulize wazee watakwambia. Huo unaitwa mlongelaeka, unatibu tumbo kwa mfano. Ala wa hadaika ghulba, nini lengo? Mataan lakum wa lian'amikum. Haya mnayoyaona ni kwa ajili yenu. Sasa labda wewe hujui kazi yake. Mataa, darasa lipo kwenye lamu hapo. Mataan, darasa lipo kwenye nini? Lakum, lakum. Sasa wewe umekaa mataan, umesema hii chakula tu. Wewe, Qur'ani haipo hivyo. Qur'ani haipo hivyo. Ingekuwa hivyo ingekuwa nini? Ile nini kule? Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Manake watoto wanawake ingekuwa hakuna, kwa sababu kasema wabanina. Qur'ani inahitaji ule ushibe.